Familia ya Jaramogi mzima na familia ya Jomo ama ya Uhuru Kenyatta yote, they have something in common. And that's why mumeona all of a sudden Orengo ameamka, Ruth Odinga ameamka, Winnie Odinga ameamka, Ida alisema. Mnaelewa? Yaani ghafla binifu William Ruto amesaidia mazishi ya Raila. Raila ameshikwa, amezikwa za a statesman, amezikwa, amepewa state funeral, yani familia imeombolezwa vizuri, yani kila kitu imefanyika vizuri from government. Ghafla binifu mambo imebadilika, familia imeruka Ruto. Uhuru na familia ya Jaramogi, they are in discussion how unity will be. Alafu Uhuru hana shida na Gachagua. Uhuru will unite with Gachagua. And again Uhuru will unite the Jaramogi family. William Ruto ataenda kivyake. Ataenda kivyake. Hatakuwa part of William Ruto. Hatakuwa part of ODM. Ataenda kule kivingine. So, learn to understand the politics. Uhuru Kenyatta is in control of the politics of this country. And let me tell you, iliwaepa kidogo Ruto akapata hiyo mamlaka. Iliwaepa kidogo. Acha nikwambie hapa, acha nikuchanue kidogo, na hiyo siku nataka kuiongea sana. Acha niweke tu kidogo tu, taitune tu kidogo. Raila Odinga akiwa hai, anajua. Raila Odinga akiwa hai, alikuwa anajua the Jomo Kenyatta family na Jaramogi Raila, I mean Jaramogi Oginga Odinga family. Mnaelewa? Hao ndio waanzilishi, hao wengine walikuwa ni watoto wao. Hiyo maneno Uhuru ameelezea Mama Ida, wanajua. Ndio hao watoto wakaitwa akina Ruth Odinga, akina Winnie, akina Orengo, wakapatiwa ujumbe. Tulikuwa na plan. Tulikuwa na plan na Raila Odinga venye tungepanga siasa za Kenya za mwaka 2027. Ilikuwa hivi na hivi na hivi. So ndio ODM ikaelewa, oh, that is the information. That is why you are seeing in ODM kuna U-turns. Kumekuwa na so many U-turns. Sasa mpaka mtu anashangaa, si niliwapatia state funeral kwa baba, nikafacilitate ndege ikapeleka baba Dubai, na nikapeana ingine ikaenda kumtoa Dubai kuja hapa. Mbona all of a sudden mmenigeuka? Ni sababu Uhuru Kenyatta amesema ukweli. Uhuru Kenyatta ako na big plan ya kuunite the ODM, DCP, Wiper, Jubilee. Hebu tena nitoe kitu ndio muweze kuelewa vizuri. Hebu shika masikio muweze kuelewa. Uhuru Kenyatta has a big plan ya kuunite ODM, DCP hiyo ya Gachagua. Na nimewaambia hapa DCP, Jubilee and Wiper, then DAPK. Huyo ndio Uhuru. Unajua, kumbuka kuna wakati huyu jamaa anaitwa Francis Atwoli alisema, aliambia Raila Odinga na Ruto, msipochunga Uhuru Kenyatta anaenda retire akiwa young, mumtafutie mahali atakuwa, sababu atakuja kusumbua. Na amuoni siasa venye inapangwa. Uhuru Kenyatta atakuja kusumbua. Ndio hii ina happen saa hii.
Na agree na Atwoli because Atwoli saw this coming. Uhuru wako na pesa. Uhuru hana uhasama na familia ya Raila Odinga. Uhuru all of a sudden mmesikia Uhuru amebadilisha mbao hivi, anasema wewe Kioni, wewe na wana Jubilee, nisisikie mtu akitusi Rigathi Gachagua. Chama yetu ya Jubilee si ya matusi. Si mmesikia hiyo lugha? Si mnasikia hiyo lugha? Sasa huyu ananitumia flower hapa, ametuma flower hapo juu. Anasema Nruche, okay hiyo flower. Mnasikia hiyo lugha? Huyu ni Uhuru Kenyatta. Analala kwa, anakaa kwa mata, actually acha niwapatie story kidogo hapa ndio muweze kufuatilia kidogo. Wakati Raila Odinga amekufa, mtu mwenye amemoni Raila zaidi na hiyo kitu imemguza ni Uhuru Kenyatta. Hata baada ya Raila Odinga kuzikwa, Uhuru Kenyatta amekuwa na hiyo familia tena. Tena wakati Ida ametoka nyumbani, Uhuru ameenda kwao. Ameenda kwao hapa Karen tena kuongea. Unaona huyu kuna mzee hapa anaitwa, anatoka Citizen TV. There is this guy anatoka Citizen TV. Huyu mwenye Citizen TV, Royal Media, ni anaitwa nani? This guy wa Royal Media anaitwa nani? Mnamjua? Huyu jamaa wa Royal Media, kindly inform me haraka haraka. Royal Media, Royal Media. Ah, huyu Macharia, SK Macharia. Thank you. Hai, kumbe mko rada kabisa. Macharia. Huyo Macharia na Uhuru Kenyatta ndio wanaendelea kupanga siasa. Macharia ni mtu wa Raila. Na Macharia wamekuwa wakizungumza na Mama Ida na familia yao of recent. Mnanielewa venye nawaambia? Uhuru anajua anamtaka Rigathi Gachagua so that alete the truce between ODM and the DCP. Truce between ODM and DCP. Sitakuja. Hao watashikana. Then Jubilee. Then Wiper. Then this guy anaitwa Natembeya, DAPK. Watch this, it is coming. That is why ODM imeamuka, imeanza kufanya marketing ya chama yao. Si unajua walikuwa wametulia, sasa wanatumia advantage ya hii kitu mnasikia ODM at 20. Ndio unasikia hiyo lugha inaitwa ODM at 20. Eti ODM at 20. Hakuna story ya ODM at 20. That is a trick of mobilizing people. A trick of bringing people together. Sababu wanatoka hapa wanaenda kule. The same information wameongea Mombasa watakuwa wakiongea every place. Si Saturday mmesikia mahali watakuwa. Thank you. Thank you. Kuna hapa amesema Wanga na Mbadi wamekemewa. Mbona wanakemewa? Mbona Wanga, Gladys Wanga na John Mbadi na wale wenye wako kwa serikali wanakemewa? Nataka muelewe. Sababu Uhuru ameweka hii state kuwa don't work with the government. Don't work with Ruto. Strengthen your party ODM. Ondoa moles wenye wako ndani ya ODM. Then kaeni kama Gachagua. Mobilize people. Mobilize the country. Have the following. Hiyo ndio kitu Uhuru Kenyatta anasukuma. Mimi nawaambia. Na William Ruto anatafuta mbinu ya kukata hiyo. Lakini washaona Ruto kwa umbali. Wamemuonea mbali sana. That is why I'm telling you, Uhuru ndiye anasumbua. Uhuru ndiye anapanga kazi. Yaani unataka kuniambia mtu mwenye ako na mali Kenya hii like Uhuru ako na mali kama the country of Uganda. I mean Rwanda. Ameown kila almost everything in this country, hiyo familia yao. Eti umwambie akae chini asijue mahali serikali inaelekea. He will use what it takes Unajua the goodness of ODM, ODM iko na structures. Hata kama Raila Odinga amekufa, ODM imeachwa ikiwa na structures. Ni kuondoa wale mamols. That's why unaona ODM inajidistance from John Mbadi, Opiyo Wandayi, Joho and Oparanya. Ndio ionekane kuwa nyinyi you don't speak for ODM. You are employees in William Ruto's government. You don't speak for the party. You don't have any leadership. Sasa angalia, acha niwaambie hapa kitu ndio muweze kuelewa hapa. Nataka mnisikize tena hapo ndio muweze kuelewa. Na mtu akiwa mtoto hapa haezi elewa chenye nasema. Moderators mkae standby venye nawaambia. Junet Mohamed ametemwa nje already. Junet Mohamed is a past tense. Junet Mohamed will not even be part of these discussions. They are not there. Junet, hiyo timu yote hiyo yenye inataka kupeleka ODM iende kupigwa minada, they are not recognized. Acha nikwambie kwa nini nimesema hivyo, na mkae chini kusikiza kwa hiyo sehemu. Umejiuliza kwa nini Oburu Odinga ni party leader wa ODM? Ni familia ya Raila, ni familia ya Jaramogi. Ndio muweze kuelewa. Ni nani organizing secretary wa ODM sahi? Nijibu haraka haraka. Hey, wengine mnasema Sifuna. Hapana. Thank you Ruth Odinga. Thank you. Ruth Odinga is the organizing secretary. Ruth Odinga ni nani? Ni familia ya Raila. Nataka mnisikize, you connect this. Party leader wa ODM na amekuwa confirmed. Sasa zile ya kuwekelewa. Party leader wa ODM ni nani? Ruth si deputy. Ruth ni organizing secretary. Oburu Odinga ni yeye ndiye the party leader. Sasa wengine hapo unaona watu hawana information. Wengine mnasema Simba Arati. Kia Mungu. The party leader of ODM ni Oburu Odinga. Organizing secretary wa ODM ni Ruth Odinga. Then the secretary general anatoka Western Kenya ambaye ni Sifuna. Nataka muelewe, Simba Arati ni deputy party leader. Osotsi kutoka Western Kenya ni deputy party leader. Nasiri kutoka Mombasa, Abdul Nasiri kutoka Mombasa ni deputy party leader wa ODM. Kuna kitu nataka niwaonyeshe hapa muweze kuelewa. Hiyo arrangement ya chama na officials ni arrangement that does not favor Ruto. Ni arrangement in a favor Uhuru Kenyatta. Abdul Swamad, Somadi, something like that. Yes. Governor wa Mombasa. Hiyo arrangement ni arrangement in a favor Uhuru Kenyatta. That's why you are seeing Odinga family dominates in this leadership. That's why Odinga family dominates. Sasa watu kama Gladys Wanga hawatakuwa na usemi, akina Junet Mohamed hawatakuwa na usemi, sababu hao ndio watu William Ruto anataka kutumia kuangusha ODM. That's why all of a sudden umeona uongozi umebadilishwa haraka to suit Uhuru Kenyatta's thinking. Nitarudia hii statement. ODM, Jubilee, Wiper, DCP, DAPK, hao watu wote watakuja pamoja. Wachana hizi vitu tunashinda hapa tukiongea hapa eti Kalonzo atakuwa nini, Matiang'i atakuwa nini. I'm telling you and I'm repeating it to you. Matiang'i will be the flag bearer in this because of resources zinatoka kwa unye. Kalonzo Musyoka will deputize Dr. Fred Matiang'i. Mimi nawaambia, najua mimi ninawaelezea yangu. Kalonzo atamdeputize. Rigathi Gachagua, Uhuru hatakea kama Jubilee itapata nini so long as Matiang'i amekuwa president. Uhuru will not care.
But Gachagua atasema ni nini anapewa kwa hiyo arrangement. Then ODM wataamua ni nini watapewa kwa hiyo arrangement. Kwa nini? Matiang'i will represent Kisii, Luo Nyanza na entire Western Kenya. So hiyo region yote ya Western, Kisii na Luo Nyanza wote Matiang'i will take control. Uhuru atatulia. Uhuru Kenyatta atatulia. Uhuru Kenyatta atakuwa na demand. Uhuru will allow ODM to manage Matiang'i. Uhuru Kenyatta will allow because Uhuru knows ODM iko na human capital. Human capital. Then Uhuru atakubaliana na Gachagua, panga venye unataka watu wa Mlima Kenya. Ninajua usipokuwa kini hapa utapotea. Uhuru atakubaliana na Gachagua. Gachagua, panga venye unataka Mlima Kenya, so long as we are working together.